ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين.
الحمد لله الذي أنزل إلينا أشمل كتاب وأرسل إلينا أفضل الرسل وجعلنا خير أمة أخرجت للناس، فله الحمد وله الشكر على هذه النعم العظيمة والآلاء الجسيمة، والصلاة والسلام على خير خلق الله وعلى آله وصحbihi أجمعين، أما بعد. Mtume alayhi salatu wassalam anasema alikuwa anawabashiria masahaba pindi mwezi wa Ramadhani unapokaribia, na sisi tumebakisha kama siku 5 tufikiwe na mwezi wa Ramadhani. Mtume alayhi salatu wassalam alikuwa anaambia masahaba, qad atakum shahru Ramadhan, imewakujieni mwezi wa Ramadhani. Shahrun mubarakun, ni mwezi ambaye ndani yake imejaa baraka. Faradallahu alaykum siyamahu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewafaradhishia enyi umma Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kufunga mwezi wa Ramadhani. Tuftahu abwabul jinan, Mtume anasema milango ya janna inafunguliwa ndani ya mwezi wa Ramadhani, milango yote 8. Walam yughlaq minhu bab, na hakuna mlango itafungwa mpaka mwezi ukwishe. Watughlaq abwabun nar, na milango ya nar na milango ya jahannam Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaifunga. Walam tuftah, na haitafunguliwa mpaka mwezi wa Ramadhani kwishe. Mtume alayhi salatu wassalam akaendelea kusema, fihi laila khairun min alfi shahr, ndani ya huu mwezi wa Ramadhan kuna usiku mmoja ambaye ibada ni bora kuliko ibada katika miezi 1000. Kisha malaika anasimama kwa mlango anasema, ya baghi alkhair aqbil, yeyote ambaye anataka kufanya khair basi njoo, huu ni wakati wa khair. Na mwingine anasema, wa ya baghi ashar aqsir, yule ambaye anataka kufanya maasi na anataka kumuasi Mwenyezi Mungu na kupelekea watu shari zao ndani ya mwezi wa Ramadhan, malaika anamwambia aqsir, simamisha, huu sio mwezi wa shari. Kisha Mtume akamalizia kusema, man hurima, yeyote Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atamuharamishia hii khairi yote ambayo imetajwa ndani ya hadithi, faqad hurim, basi hakuna mtu ambaye amepata hasara kama yule mtu ambaye baada ya hizi vitu zote Mtume alayhi salatu wassalam ametaja hapa hivi atakosa hiyo fursa ya kurehemiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Katika hadithi ya pili Mtume alayhi salatu wassalam, hadithi imepokewa na Talha ibn Ubaidillah. Talha anasema kuna vijana wawili walikuja wakati mmoja kwa Mtume alayhi salatu wassalam na wakasilimu the same time. Watu wawili wamekuja wamesilimu mbele ya Mtume alayhi salatu wassalam kwa wakati mmoja. Kwa hivyo madhambi yao yote wamesamehewa, wameanza a new page katika Uislamu. Talha anasema huyu mmoja akawa na bidii sana katika ibada yake na akaenda mpaka jihad, akafariki katika jihad. Na huyu wa pili akafariki baada ya mwaka mmoja. Yule alofariki jihad, huyu wa pili akaishi mwaka mmoja kisha akafariki. Talha anasema nikaona katika ndoto hao vijana wawili wako mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Malaika akakuja Akamchukua yule aliyoishi mwaka moja baada ya yule aliyofariki katika jihad, akamuingiza janna wa kwanza. Kisha yule aliyofariki katika jihad akaingizwa wa pili. Kisha malaika akarudi kwa Talha akamwambia, wewe wakati yako haijafika, kwa sababu bado Talha alikuwa hai, ni ndoto ameona, kwa hivyo bado hajafariki. Wale wengine walikuwa washafariki, hesabu yao ishatangulia kwa Mwenyezi Mungu. Kisha Talha akaambiwa, wewe nenda zako, wakati yako bado haijafika. Talha bin Ubaidillah anasema hii maneno mimi ilinishangaza. Akaamka asubuhi akaanza kuhadithia masahaba, jana usiku nimeota ndoto hii na hii na hii. Maneno ikaenea Madina, ikamfikia kwa Mtume alayhi salatu wassalam. Mtume alayhi salatu wassalam akawaita akawaambia, ni nini inawastaajabisha? Masahaba wanajua kwamba katika miongoni mwa amali bora zaidi ni aljihad fi sabilillah, na huyu sahaba alikufa katika jihad fi sabilillah, na huyu mwingine hakufa katika jihad fi sabilillah. Sasa kulingana na ile ilmu wako naye, huyu ambaye aliofariki katika jihad ni bora kuliko huyu mwingine, na ndo anafaa kuingia janna mwanzo ya huyu mwingine. Lakini maneno ilikuwa ni opposite. Huyu ambaye aliofariki nyumbani ndo aliingia janna kabla ya yule aliofariki katika jihad fi sabilillah. Mtume akamwambia, nini inawashangaza? Akasema huyu alikufa katika jihad, so tunatarajia ingie janna mwanzo. Mtume alayhi salatu wasalam akamwambia, huyu aliofariki baadaye si aliishi mwaka mmoja zaidi? Akasema naam. Sasa sikizeni kitu Mtume alayhi salatu wassalam ambaye alitaja mwanzo wa hii hadithi, anasema fa adraka Ramadan fasamahu, huyu alifikia mwezi wa Ramadhan na akaufunga mwezi wa Ramadhan. Wasalla kadha wa kadha min as-salawat, na akaswali swala ya mwaka mzima ni karibu 1800 swala ya faradhi, 360 days katika kalenda ya Kiislamu times 5 ni 1800 sala ya faradhi, hatujaongeza ya sunna, hatujaongeza vitu zingine. Mtume akasema huyu si aliwahi mwezi wa Ramadhani? Naam. Na akafunga mwezi wa Ramadhani? Naam. Na akaswali swala ya mwaka mzima? Naam. Mtume akasema tofauti yao katika janna ni mabaina samai wal ardh, tofauti ya watu wawili katika manzili yao mbele ya Mwenyezi Mungu katika janna ni tofauti ya mbingu na ardhi. Sisi tuko hapa duniani na mbingu iko wapi? Juu kabisa huko. Yule mmoja ambaye alikufa katika jihad yuko katika manzila ya janna ya chini, na yule aliyoishi na kufunga na kupata mwezi wa Ramadhan manzila yake iko juu kama kule mbinguni. Nimeleta hii hadithi kuzungumzia fadhila ya mwezi wa Ramadhan. Tumebakiwa na siku 5, hatujui kama tutafika. Pengine mimi nitaenda leo usiku kama mmoja wetu, hatujui. Siri ya kufariki na kuishi iko kwa mkono wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Leo Mwenyezi Mungu angejalia kila mtu ajue ile siku anafariki, hakuna mtu angeishi maisha kwa raha. Hata ukijua unaishi miaka 100, kila siku ikipungua tu unasema nimebakisha miaka 99 years mimi nifariki. Mwaka mmoja inaenda, nimebakisha miaka 9, utakuwa hautaishi na raha. Kila siku utakuwa unahesabu tu. Lakini kwa hikma ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alificha sisi kujua wakati wetu wa kufariki, ili kila mtu aishi maisha yake kwa raha. Kwa hivyo sisi hatujui kama tutafika huo mwezi wa Ramadhan ama hatutafika, lakini tunamtarajia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, sote ambaye tuko hapa, Mwenyezi Mungu atufikishe katika mwezi wa Ramadhan. Kitu ya kwanza Muislamu anafaa kufanya ndani ya mwezi wa Ramadhan au kabla ya mwezi wa Ramadhan, kwanza ni ujue hii ibada. Mwenyezi Mungu anataka kwako nini hizi siku 30? Kuna watu hapa hivi wamefunga Ramadhan 50, kuna wengine 40, kuna wengine 30, kuna wengine 20. Kila mtu kulingana na umri wake, kuna miaka kadhaa umefunga Ramadhan.
Lakini utakuta mtu kila mwaka mwezi wa Ramadhani anampigia imama, anamwambia nimetumia dawa ya meno, saumu yangu imevunjika ama haijavunjika? Imam, nimeenda hapa Lake Victoria kuogelea, saumu yangu iko ama hakuna? Miaka 50, miaka 60 anauliza the same same questions. Hii ni aibu ndugu zetu, ndugu zangu, hii ni aibu. Mwenyezi Mungu amekupatia umri. Siku hizi alhamdulillah kusoma dini imekuwa ni rahisi. Internet imetusailishia mambo mingi, simu imetusailishia mambo mingi. Kila siku jiwekee wakati hata kama ni dakika 20 ya kusoma dini yako. We kila mwaka tu utauliza tu the same same questions. Kwa hivyo kitu ya kwanza ndugu yangu, saum ni fardhu ain. Hizi ibada ambazo tunafanya mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala imewekwa katika kategori mbili: fardhu ain na fardhu kifaya. Fardhu ain, Mwenyezi Mungu anakuangalia wewe as a person, Muhammad, Abdullahi, Omar, Onyango, Otieno. Mwenyezi Mungu anakuangalia wewe as a person. Onyango, Otieno, saa sala imefika, Mwenyezi Mungu anataka uswali. Wakati wa saumu imefika, Mwenyezi Mungu anataka ufunge. Anakuangalia wewe as a person. Na fardhu kifaya, Mwenyezi Mungu anataka hiyo kitendo ifanywe. Hataki kujua itafanywa na Otieno, itafanywa na Omondi, itafanywa na Ibrahim, itafanywa na Abdallah. Kama nini? Kama adhan. Mwenyezi Mungu anataka saa 7 ikifika wakati wa sala iadhiniwe. Hataki kujua nani anaadhini, ni Ibrahim ameadhini, ni Muhammad ameadhini. Ikikosekana mtu wa kuadhini, sisi wote tunapata madhambi. Lakini yule mmoja atakayetokeza kufanya hiyo adhan, basi sisi wengine tumesalimika. Saum ni fardhu ain, Mwenyezi Mungu anakuangalia wewe, wewe, wewe. Kwa hivyo ndugu zangu, tujifundishe ahkamu ya saum. Tumebakisha siku 5. Hizi siku 5 pitia pitia, jua ni nini itaharibu saumu yako, jua ni nini itafanya saumu yako iwe na ajiri nyingi, jua ni nini itakupeleka mbele karibu na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kama kuna vitu mbaya mbaya unafaa kujiepusha naye, kaa mbali naye. Hizi siku 5 internet iko kwa lugha ya Kizungu, kwa lugha ya Kiswahili, kwa lugha yako hata ukitaka siku hizi. Kama wewe ni Msomali, mashekhe wa Kisomali wako. Kama wewe ni Mkikuyu, mashekhe wa Kikuyu wako. Kama wewe ni Mjaluo, mashekhe wa Kijaluo wako. Kama wewe ni Muhindi, mashekhe wa Kihindi wako. Tujibidishe, tujue Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndani ya huu mwezi wa Ramadhan, Mwenyezi Mungu anataka nini kutoka sisi. Na mtu ambaye atajiprepare kabla ya Ramadhan vizuri, huyu ndo atakayefaulu. Nitatoa mfano ya sala. Kuna watu wanaingia sahihi, kuna watu walikuja mapema, na kuna watu wataingia rakaa moja ishapita, na kuna watu watakuja swala ishaswaliwa. Sasa yule mtu ambaye alikuja hapa saa 6 kamili ni sawa na yule mtu alikuja rakaa moja imempita, ama amekuta iqama, ama rakaa mbili imempita? Sio sawa kabisa. Yule alikuja kabla sala saa 6, alitawadha vizuri, akakuja akapiga sunna yake, akasoma Surat Al-Kahfi, akamaliza shughuli yake polepole. Sala iliposwaliwa ako na utulivu, ameswali vizuri. Lakini yule amekuja mbio, imamu amerukuu, raka ya pili mbio, amekimbia mbio, amerukuu. By the time hiyo raka inaisha, kwanza anajaribu kutafuta pumzi zake. Ajiri yake haitakuwa sawa na yule aliyokuja mapema. Hivyo hivyo saumu, mtu alikuwa akifunga kabla Ramadhan ama amesoma ahkamu za Ramadhan, hawatakuwa sawa na yule mtu amesikia tu mwezi umeonekana, amestukia tu, ameambiwa mwezi umeonekana, kesho ni saumu, hajui aanze kujipanga vipi. Kwa hivyo ndugu zangu, sisi tuko na fursa ya kusoma hizi siku chache zilizobaki, ili tukiingia Ramadhan tuingie ala ilmu wa basira. Kitu ya pili ni kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atufikishe Ramadhan. Ad-dua. Hii ibada ya dua ni ibada muhimu sana. That's why Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ukiangalia katika aya za saum, Mwenyezi Mungu aliposema ya ayyuhalladhina amanu Kutiba alaykum as-siyamu kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaquna ayyaman ma'dudat faman kana minkum maridan aw ala safar fa'iddatun min ayamin ukhra wa 'ala alladhina yutiqunahu fidyatu ta'amu miskin faman tatawwa khayran fahuwa khayrun lahu wa an tasumu khayrun lakum in kuntum ta'lamun. Shahru Ramadan alladhi unzila fihi al-Quran hudan lin-nas wa bayyinatin min al-huda wal-furqan faman shahida minkum ash-shahra falyasum waman kana maridan aw ala safarin fa'iddatun min ayamin ukhra yuridu Allahu bikum al-yusra wa la yuridu bikum al-usra walitukmilu al-iddata walitukabbiru Allaha ala ma hadakum wa la'allakum tashkurun. Kisha Mwenyezi Mungu akasema wa idha sa'alaka ibadi anni fa inni qarib ujibu da'wata ad-da'i idha da'an falyastajibu li waliyu'minu bi la'allahum yarshudun. Kisha Mwenyezi Mungu akaendelea na mambo ya saum, uhilla lakum lailata siyami rafathu ila nisaikum. Hii ibada ya dua Mwenyezi Mungu aliingiza katikati ya aya za saum. Ameanza na mambo ya saum, kaingizwa dua, kisha ikarudi mambo ya saum. Maulama wanasema ni kuonyesha umuhimu wa dua ndani ya mwezi wa Ramadhani. Wa idha sa'alaka ibadi anni fa inni qarib ujibu da'wata ad-da'i idha da'an. Kwa hivyo ni fursa ya kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atufikishe ndani ya mwezi wa Ramadhani. Mwenyezi Mungu akikufikisha ndani ya mwezi wa Ramadhani ni muhimu, lakini ni watu wangapi Mwenyezi Mungu amewafikisha mwezi wa Ramadhani, lakini Ramadhani ikiisha hawana tofauti kabla ya Ramadhani na baada ya Ramadhani? Watu wengi sana. Kama ni mtu alikuwa mtu wa base anakula miraa kabla Ramadhani, baada ya Ramadhani amefunga Ramadhani, lakini baada ya Ramadhani anarudia nini? Anarudia miraa. Kama ni mtu wa gambling, alikuwa anafanya gambling kabla ya Ramadhani, Ramadhani inaingia, baada ya Ramadhani anarudi kwa gambling. Kama ni mtu ya kukula riba, baada ndani ya Ramadhani anakuja msikitini, Ramadhani kisha tu hivi amerudi katika riba. Si kuna watu kama hao? Sasa muhimu sio ufike Ramadhani, muhimu ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akupatie baraka na tawfik ndani ya mwezi wa Ramadhani. Kwa hivyo saa zile unaomba dua, Mwenyezi Mungu nifikishe Ramadhani, Mwenyezi Mungu nifikishe Ramadhani, usisahau kuongeza Mwenyezi Mungu nibarikie hiyo mwezi wa Ramadhani na unitilie tawfik nije karibu na wewe. Kitu ya tatu, kuna vitu tatu Mtume alayhi salatu wassalam amezitaja ambaye inahusiana na mwezi wa Ramadhani. Vitu tatu ambaye ni sababu ya sisi kusamehewa madhambi yetu yote. That's why Mtume katika hadithi ya mwanzo aliposema man hurim, yote Mwenyezi Mungu atamuharamishia khair ndani ya Ramadhan, basi huyo ndo amepata hasara. Kitu ya kwanza Mtume alayhi salatu wassalam anasema man sama ramadhana imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi, yote atakayefunga mwezi wa Ramadhani anaamini ya kwamba ni fardhi miongoni mwa faraidhi wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na Mwenyezi Mungu ameniamrisha mimi kufunga, wahtisaban, na anatarajia thawabu kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mtume anasema nini? Ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamsamea madhambi yake yote ile iliyotangulia. Umeishi miaka 60, miaka 70 na muasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ukifunga Ramadhan siku 30 ama siku 29 vile Mwenyezi Mungu anavyotaka, hiyo madhambi ya miaka 70 yote Mwenyezi Mungu anavuta. Kwa hivyo kitu ya kwanza, hizi siku 30 ama 29 to make sure tumefunga vile inavyotakikana. Hii ni window ya kwanza. Ukishindwa na hii, window ya pili, Mtume alayhi salatu wassalam anasema man qama ramadana imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi, yeyote atakayesimama kisimamo cha Ramadhan ambaye ni tarawih, ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamsamea madhambi yake yote. Tarawih ni dakika ngapi ndugu zangu? Maximum ule imama anasoma pole pole ajivuti, maybe atachukua 1 hour.
Tutashindwa kuspare 1 hour kwa sababu ya maslahi yetu. Isha inaisha, mtu anasema mimi niko na mashughuli, atakwenda atasimama pale nje, tarawih itaswaliwa, watu watatoka na utawapata pale nje wanapiga story. Man qama ramadhana imanan wa ihtisaban. Sisi tuko na afya, kila mtu ambaye ako hapa hivi ako na afya yake. Kuna watu wako hospitalini miaka 20, 30, mtu ako kwa kitanda. Kuna walemavu, kuna magonjwa ya kila aina, lakini mimi na wewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametupatia hii neema ya afya. Tunashindwa kumwomba Mwenyezi Mungu na kusimama siku 30 kwa 1 hour 1 hour ya kuswali tarawih. Hii ni mlango wa pili, ikikupita hasara. Window ya mwisho, Mtume alayhi salatu wassalam anasema man qama lailatal qadri imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi. Saum hujafunga vizuri, tarawih hujaswali vizuri, iko hizi siku 10 ya mwisho kutafuta Lailatul Qadr. Yote atakayepata Lailatul Qadr ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi. Umeshindwa saum, tarawih imekushinda, hizi siku 10 pia itatushinda. Si ni hasara? That's why Mtume mwanzo alisema nini? Man hurim, yeyote Mwenyezi Mungu atampatia hirman ndani ya huu mwezi, basi huyo ndo hasara kubwa ambayo amepata. Kwa hivyo ndugu zangu, saum, tarawih na hizi siku 10 ya mwisho tusipoteze hiyo fursa. Mtume alayhi salatu wassalam anasema man qama ma'a imamihi hatta yansarifa kutiba lahu qiyamu layla, yeyote atakayesimama na imamu wake katika sala ya tarawih mpaka imamu amalize ile rakaa ya mwisho, kutiba lahu qiyamu layla, Mwenyezi Mungu anamwandikia ni kama umeswali usiku mzima. 1 hour unaswali, unaandikiwa kama mtu ameswali usiku mzima. Kwa hivyo ndugu zangu, tusiseme ati mimi naswali tarawih, pengine jamii ya mosque hapa wanaswali raka 23, I don't know, ama ile msikiti ya karibu na kwako. Wewe swali na imam mpaka amalize. Aswali 23, swali 11, swali 36. Muhimu ukae na imamu wako mpaka sala ikuishe. Man qama ma'a imamihi hatta yansarifa kutiba lahu qiyamu layla, yeyote ambaye atakayesimama na imamu wake mpaka amalize swala, Mwenyezi Mungu anakuandikia kama umesimama usiku mzima. Aqulu ma sami'tum wa astaghfirullah li wa lakum wa lisa'iril muslimin astaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ajmain, amma ba'd. Miongoni mwa ibada muhimu ambayo inahusiana na mwezi wa Ramadhan ni qira'atul Qur'an, kusoma Qur'an. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema shahru Ramadhan alladhi unzila fihi alquran, huu mwezi wa Ramadhan ndio hii Qur'an ilishukishwa. Katika aya nyingine Mwenyezi Mungu anasema inna anzalnahu fi lailatil qadri, hii Qur'an ilishukishwa usiku wa Lailatul Qadr. Katika aya nyingine Mwenyezi Mungu anasema inna anzalnahu fi lailatin mubaraka, hii Qur'an tulishukisha katika usiku wenye baraka. Kwa hivyo Ramadhan na Qur'an ni vitu mbili ambaye zinaenda hand to hand. Mtume alayhi salatu wassalam anasema as-siyamu wal-Qur'an yashfa'ani li sahibihima fil akhirah. Qur'an na saum siku ya kiyama ndio itakuja kama wakili wako. Saum itasema Mwenyezi Mungu, huyu nilimzuia na mashahwa na vitu ya haramu haramu, akafunga kwa ajili yako, ya Allah muingize janna. Qur'an naye itakuja upande mwingine iseme ya Allah, huyu alikuwa akinisoma usiku na mchana, ya Allah muingize janna. Mtume alayhi salatu wasalam anasema Shafaa zao zinakubaliwa. Sasa kila mmoja ajiulize hapa, lini wakati wako wa mwisho umeshika Qur'an? Kila mtu ako na jibu yake, si ndio? Kila mtu anajua wakati wa mwisho alishika mushaf ni lini. Ikiwa ni kabla ya sala, shukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na ikiwa umeshika Qur'an last Ramadhan, basi hii fursa Mwenyezi Mungu anakupatia kujibadilisha. Qur'an ni maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambaye ni muujiza, itabaki mpaka kiyama. Makuraish ambao walikuwa ni afsahul arab, Kiarabu yao ndio ilikuwa ile top. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliwapatia challenge. Kwanza akawaambia faliyatu bihadithin mithlihi in kanu sadiqin, kama hao ni wa kweli hao basi wakuje na maneno same na Qur'an. Wakashindwa. Mwenyezi Mungu akawaambia basi kujeni na aya 10, sura 10. Am yaquluna iftara qul fa'tu bi'ashri suwarin mithlihi. Mwenyezi Mungu akawapatia challenge ya pili, akawaambia kama hamwezi kuja na Qur'an mzima basi kujeni na sura 10. Wakashindwa. Sura moja, Mwenyezi Mungu akamwambia haya, umeshindwa sura 10, basi leteni. Wakashindwa. Ndio maana Mwenyezi Mungu akasema qul la in ijtama'at al-insu wal jinnu ala an ya'tu bimithli hadha al-Quran la ya'tuna bimithlihi walau kana ba'dhum li ba'dhin dhahira. Mwenyezi Mungu anasema lau wanadamu na jini wangeshikana wakuja walete Qur'an, Mwenyezi Mungu anasema hawangeweza. Kwa hivyo hii ni muujiza ambayo itabakia mpaka qiyam saa. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa rehema yake ametuwekea, ukisoma herufi moja unaandikiwa times 10. Mtume alayhi salatu wassalam anasema man qaraa harfan fi kitabillahi falahu hasana wal hasanatu bi'ashri amthaliha la aqulu alif lam mim harfun bal alifun harfun wa lamun harfun wa mimun harfun. Mtume anasema yote atakayesoma herufi moja ndani ya Qur'an, Mwenyezi Mungu anamultiply by 10. Kisha Mtume akasema alif lam mim hii si harf la, bal alif ni harf, lam ni harf, mim ni harf. 10 10 10. Ukisema alif lam mim umeandikiwa times 30. Quran iko na 320,015 letters. 320,015 letters. Ukifanya khatma moja kuanzia sura Al-Fatiha mpaka Birabbin Nas utakuwa umesoma herufi 320 and 15. Na tumesema herufi moja times ngapi? Times 10. Kwa hivyo kuna 3.2 million ajr unaandikiwa. Huu ni ule mtu wa chini, daraja ya chini yule, yani max ya chini umeandikiwa na Mwenyezi Mungu. Ukisoma hatma moja ni 3.2 million. Upande mwingine Mtume alayhi salatu wassalam anasema ukifanya dhambi unaandikiwa times 1. Ukimwasi Mwenyezi Mungu unaandikiwa times 1. Ukifanya kitu mzuri unaandikiwa times 10. Sasa hebu jiulize, siku ya kiyama umekuja mbele ya Mwenyezi Mungu, hizi ma times 1 times 1 times 1 times 1 ni mingi kuliko hizi times 10 times 10 times 10. Huyu mtu atakuwa amemuasi Mwenyezi Mungu kiasi gani? Times 1 times 1 times 1 imewekwa kwa mizani, imekuwa nyingi kuliko times 10 times 10 times 10. Hakuna hasara kubwa kama hiyo. Kwa hivyo ndugu zangu, Mtume alayhi salatu wassalam kila mwaka wakati wa mwezi wa Ramadhan, Jibril alikuwa anakuja anamsomesha Qur'an mudarasa. Jibril anasoma, Mtume anasikiza. Akimaliza Mtume anasoma, Jibril anasikiza. Lakini ile mwaka Mtume alayhi salatu wassalam alikuwa anafariki, Jibril alimfanyia mara ngapi? Mara mbili. Huyu ni Mtume alayhi salatu wassalam ambaye Mwenyezi Mungu madhambi yake Liyaghfira laka Allahu ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhar. Hii madhambi yake yote Mwenyezi Mungu amemsamea na anapatiwa ile daraja ya juu katika janna. Na alikuwa na hii bidii. Mimi na wewe ambaye pengine kusoma Qur'an ni shida, pengine mtihani yetu ni mingi, tunafaa kuwa hali yetu vipi na Qur'an ndani ya mwezi wa Ramadhani? Kwa hivyo ni fursa. Kitu kingine ambaye tunafaa kuzidisha ndani ya mwezi wa Ramadhani ni kupeana chakula. Kupeana chakula. Mtume alayhi salatu wassalam anasema, man fattara saiman kana lahu ajruhu ghaira an yanqusa min ajri saimi shay'an. Yeyote atakayemfuturisha mtu, umempatia maji, umempatia tende, kitu yote ule mtu ile kitu amefuturu naye imetoka kwa mfuko yako, Mtume alayhi salatu wassalam anasema unaandikiwa thawabu ya saumu ya huyo mtu, ghaira an yanqusa min ajri saimi shay'an, na ajiri yake haipungui kitu yoyote. Sasa mimi nimefunga, naandikiwa ajiri ya saumu yangu, nimefuturisha huyu, ajiri yake inaingia kwangu. Kwa hivyo ukifuturisha mtu mmoja unaandikiwa mara mbili, futurisha mtu watu tatu unaandikiwa mara tatu, futurisha watu wanne unaandikiwa mara nne. Pengine mimi saumu yangu inaweza kuwa haiko sawa, nimefanya fanya makosa, sijafunga vile inavyohitajika, lakini wale pengine uliwafuturisha, pengine walikuwa wanamuogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hizo ajiri zao zote wewe unawekewa. Abdullah ibn Abbas anasema kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ajwada an-nas, hakuna mtu mkarimu kama Mtume alayhi salatu wassalam. Wa kana ajwad ma yakunu fi Ramadhan, na ukarimu wa Mtume alayhi salatu wassalam ulikuwa unazidi zaidi ndani ya mwezi wa Ramadhan. Fala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam ajwada bil khairi min ar-rihi al-mursala. Mtume alayhi salatu wassalam ukarimu wake imepigiwa mfano hapa hivi na ar-rihi al-mursala, upepo ambaye imefunguliwa. Hii upepo haibagui sehemu wala sehemu, ati upande Lake Victoria huko ndio hiyo upepo inapiga tu, lakini upande mwingine hakuna upepo. La, hiyo rihi mursala ni upepo inapiga Lake Victoria, inapiga Kisumu town, inapiga kila mahali. Watu wote wa Kisumu hiyo upepo ikikuja wanapata hiyo raha yake. Mtume alayhi salatu wassalam ukarimu wake ulikuwa unafikia kila mtu ndani ya mwezi wa Ramadhani. Kwa hivyo ndugu zangu, ukiwa na uwezo ya kununua maji ile ya shilingi 10, kama ya kununua tende, ama kuna kitu yote nyumbani, we beba kuja naye msikitini. Kuna watu hawana hiyo uwezo ya chakula, kuna watu hawana uwezo ya maji, na kumekuwa na mtihani for the last one year, nchi yetu imekuwa na ukame, wanyama wanakufa, watu wako na shida, hata matajiri wenyewe wanalia kwa sababu ya hali ya economy vile iko. Kwa hivyo ndugu zangu, ukiweza kupata kitu yote kutoka kwako, leta msikitini, gawa na ndugu zako, ili wewe pia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akupatie hiyo ajira. Mwenyezi Mungu akikufungulia, usisahau mahali ulitoka. Kuna watu Mwenyezi Mungu for the last 10 20 years labda alikuwa hana kitu, pengine leo yeye ndo tajiri wa hii mji, lakini hataki kuona watu. Mkitaka kujua hakika ya utajiri, angalieni Mtume alayhi salatu wassalam na masahaba, siku zile walikuwa hawana na baada yao kupata. Abu Huraira radhiallahu anhu walikuwa wanaitwa Ahlu Sufa, ni maskini wa masahaba ambao walikuwa na kona yao ndani ya msikiti ya Mtume alayhi salatu wassalam, walikuwa wanakaa hiyo kona, hawana mahali ya kwenda. Abu Huraira anasema nilikuwa naanguka kwa sababu ya njaa ndani ya msikiti ya Mtume alayhi salatu wassalam, mpaka masahaba wengine wanafikiria jini imempanda. Mtu anakuja anamshikilia kichwa na msahaba mmoja anamkanyaga kichwa, anataka kumfanyia ruqya, akifikiri Abu Huraira majini zimepanda. Abu Huraira anamwambia, ya akhi, mimi sina jini, ni njaa inanifanya hivi. Baada ya muda Abu Huraira akakuwa amir, khalifa, governor.
Alikuwa anatoa kamasi na material inaitwa al-kattan, linen. Watu wangapi hapa wamevaa linen? Kama umevaa linen, inua mkono yako. Linen, material inaitwa linen. It's one of the expensive materials. Kuna mtu yote amevaa hapa linen? Kama iko inua mkono. Kuna mtu amevaa linen? Hakuna. It's one of the expensive materials. Abu Huraira alikuwa anatoa naye makamasi, anashangaa, anasema Abu Huraira yatamakhat fil kattan. Abu Huraira anatoa kamasi na one of the expensive materials. Chakula kingine inawekwa mbele yake, analia, anasema hii chakula Mtume alayhi salatu wasalam hajawahi kuonja. Sisi leo chakula ngapi inawekwa mbele yetu, Mtume alayhi salatu wasalam hajawahi kuonja. Mus'ab bin Umair radhiyallahu anhu alikuwa the richest young man in Makkah. The richest young man in Makkah. Kisha baada ya kufanya hijra akaacha mali, akakuja Madina. Siku zile amefariki, ile nguo yake wanataka kumfungia kafan, akifungiwa sehemu ya juu miguu inaonekana, akifungiwa kwa miguu sehemu ya juu inaonekana. And he was the richest man in Makkah. Suhaib ar-Rumi amekuja, amemwamini Mtume alayhi salatu wassalam, Mtume amefanya hijra. Makureshi wakasikia anataka kuhama, wakamshika, wakamvamia, wakamwambia sikiza, wewe umemwamini Mtume alayhi salatu wassalam? Yes. Sikiza, kama unataka kumfuata, mali yako yote wachana naye. Unafikiri alifanya nini? Aliambia mali chukueni. Mali yote akawacha akaenda. Sisi labda tungefikiria, tungeanza kunegotiate. Ah, bana, simu niacheni nusu, chukueni robo, wacha tugawane. Aliwaambia mali chukueni. Siku zile walikuwa naye, walikuwa wanajua haki ya Mwenyezi Mungu, na siku zile walikuwa naye, siku ile hawakuwa naye, walikuwa wanaishi pia vizuri. Kwa hivyo ndugu zangu, ikiwa Mwenyezi Mungu amekufungulia, usiwasahau ndugu zako ndani ya ndugu zetu katika huu mwezi wa Ramadhan. Tunamwomba Mwenyezi Mungu inshallah tufikishe Ramadhan tukiwa na siha na afya. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wa